Mara ya mwisho naiona namuona Ali Shabani akitamba hivi na Yanga akitamba hivi. Ndio ile Kibu Dennis Prosper, usimkatie mtu tamaa. Ndio mechi iliyofuata kikawa pigi kile. Kwa hiyo nakukumbusha.
Acha bwana. Kwa hiyo amenipa kodi, mwananchi anakaa tarehe 16. Mchana kweupe.
Piga mstari kaka.
Yanga anakaa tarehe 16.
Mimi nimekupa mfano. Mara ya mwisho Ally Kamwe anatamba hivi na Yanga inatamba hivi. Kilichofuata usimkatie mtu tamaa kwa maneno ya yule bwana.
Kibu Dennis ile anashangilia kama Didier Drogba hivi.
Ile paka ni Baleke alimfuata akawa anamzuia asiende kule kwa mashabiki kuwaonyesha, si mlikuwa mnaongea, kawa anawafunga mdomo, Baleke akamfuata.
Walikuwa wanarusha chupa wakati ule. Kwa hiyo mwananchi anapasuka.
Akamwambia bwana, sasa wewe hapo pigia mstari, usinilishe maneno kaka. Mimi nimekupa tu mara ya mwisho kumuona Ali Shabani akitamba hivi na mara ya mwisho kumuona hivi mechi ya kwanza ya dabi ya msimu juzi ndio ile ya goli 5. Sasa ile ni mara ya mwisho kumuona Ahmed Ally akitamba. Sababu si ndo baada kabla, kwa sababu kabla ya hapo kama unakumbuka, kabla ya hapo Simba ametoka kushinda dabi ya mwisho.
Lakini sija kusahau. Sija kusahau.
Dabi iliyofuata ilikuwa Community Shield. Simba anamtoa Yanga kwa mikwaju ya penalty. Ndio mechi ya kwanza ya Gamondi. Nakumbuka Gamondi akasema mimi
Ilikuwa ya pili.
Ilikuwa ya pili.
ya
Yes, ya kwanza ya Gamondi ilikuwa na Azam.
no, unasema ni kwa dabi, Kariakoo dabi ilikuwa ya kwanza.
Kwenye dabi.
Kwa hiyo Simba ametoka kumfunga Yanga mechi ya ligi, kamtoa Community Shield, tambo zikawa nyingi. Ahmed akatamba kweli. Chuma tano zikakaa. Kwa hiyo nimekupa mifano. Ahmed mara mwisho anatamba na Ally Kamwe mara mwisho anatamba. Sasa wewe pigia mstari, usiniulize swali, usinilishe maneno.
Kwa hiyo kwenye kusilimu. Lakini Yanga anapoteza mechi.
Usinilishe maneno.
Lakini usimesema
Uzuri wa wasikilizaji wetu siku hizi mpira wanaujua sana. Kwa hiyo waliponisikia na hii kodi wameshaifungua.
wanaujua. Lakini usimesema kwamba Fadlu Davids atafukuzwa kazi endapo atapoteza mechi tarehe 16.
Wewe anisha maneno kaka. Mimi nimekwambia hivi.
Basi yameisha.
Kama performance.
Yameisha. Twende uzinduzi wa kilele cha wiki ya mwananchi. Ally Kamwe huyo hapa.
Wa kuielekea wiki ya wananchi kilele chake. Uzinduzi utafanyika kesho viwanja vya Zakhem. Na hapa nizungumze na wanachama na mashabiki wa Yanga. Kesho tunataka Dar es Salaam ibadilike iwe kijani na njano. Dar es Salaam ibadilike, yani kuwe na maandamano kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku. Wanayanga watiririke kwa wingi kuja viwanja vya Zakhem. Tamasha hili sasa kwa mwaka huu 2025 tukasema pia tuje na kauli mbiu mpya, tuje na slogan mpya ya tamasha ambayo tutaibeba kama wanayanga, na itakuwa slogan ya Young Africans kwa msimu wa 25 26. Sababu tulifikiria wakati tunafikiria kutengeneza hii slogan, tulifikiria ubingwa tumechukua mara ngapi? Mara 4 mfululizo. Haya, wapinzani wakubwa wa Yanga hapa ndani tumeshawashona mara 5 mfululizo. Tuje na slogan gani? Maana unajua wanayanga sasa hivi hawataki zile slogan za kubeba matumaini. Yaani slogan za matumaini. Kwamba wanangu mwaka huu hatukubali unyonge. Wanayanga hawawezi hizo. Wanayanga sio wanyonge. Tuje na slogan gani ambayo sasa itaonyesha ukubwa wetu na nini tunakitarget kwa msimu ujao? Tukakubaliana msimu wa 25 26 kuanzia kwenye kilele cha wiki ya wananchi, slogan yetu iwe ni tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Ile ndo nyundo tunakwenda kumkabidhi Andy Boyeli, ule mnyundo tutamkabidhi Prince Dube, tunamkabidhi Pacome, ule tunampa Max ule mnyundo, tunampa Dumbia, tunampa Mudathir ule mnyundo. Na tunawaambia safari hii tukienda kwenye mechi wanangu, mnashika nyundo mkononi. Alafu mnapiga wapi? Kichwani. Hiyo ndio slogan yetu. Kenya bingwa mwaka jana Polisi, ndio? Ndio, Tumemkosa Polisi. Na ratiba pia zilikuwa zinabana. Ligi nyingi zimeshaanza sasa hivi. Kwa timu nyingi zipo kwenye ligi. Timu pekee kubwa iliyobakia inayoshika nafasi ya 5 kwa ubora kwenye CAF. Tulipeleka mwaliko mpaka leo hatujajibiwa shehe. Sasa tufanyeje? Kwenye mechi nilitamka mihadharani kwamba timu nyingi ziko bize, ligi zimeanza. Mimi siona mimi siko, ligi zishaanza, ligi zinachezwa. Tukaangalia kwenye ukanda huu mkubwa tukamuona, na kila siku anasema yeye anashika nafasi ya 5. Tukatuma barua, baba tuchezeni basi na sisi tupime. Majibu mpaka leo share. Tungecheza wenyewe sasa hiyo mechi. Kama mkubwa anaogopa tuchukue wengine. Bandari wamesema kwenye peji yao, huyu bwana kafuatilia. Wamesema wanafahamu Yanga ni timu kubwa, lakini bahari haiangalii ukubwa, inaangalia unajua kuogelea. Sasa wapelekeni taarifa Bandari ya Kenya. Waogeleaji hawa sio waogeleaji wa kawaida, hawa ni mabaharia wenye nyundo. Waambieni hawa sio waogeleaji hawa wa kawaida. Mtu ana kitambi kwenye swimming katoka. Waambie Yanga Afrika ni waogeleaji wenye nyundo, yani mabaharia Wenye nyundo. Sasa wewe kamfuate baharia kwenye maji akiwa na nyundo lake, unapotea kaka, unapotea. Kwa hiyo wewe na wewe unaenda kwenye peji yao ka comment, waambie bana, Yanga ni mabaharia wenye nyundo. Nyie sasa nyie bahari mko tayari kupokea mabaharia wenye nyundo?
Haya bwana, Yanga bwana ni mabaharia wenye nyundo. Na wao shughuli ni moja tu, kupiga kichwani tu.
Sawa.
Tunapiga kichwani tu.
Sie Thomas, sie Matomaso.
Hivi Yanga msimu ulioisha alikuwa na kauli mbiu yoyote? Slogan yote msimu
Si ndio ile ya gusa achia twende.
Hizo zilikuwa hivi zilikuwa za klabu ama zilikuwa kulingana na kocha ambaye wapo naye?
Hiyo ilikuja katikati ya msimu.
Slogan yao ilikuwa ni wewe uogopi.
Ilikuwa ni wewe uogope.
Muogope. Sasa hiyo ilikuwa ni kuelekea dabi.
Ilianza mwanzoni mwa msimu.
Hiyo ilikuwa kuelekea
Hiyo ndio slogan yao ya kufungulia msimu. Ya kama hivi hiyo sijui tunapiga kichwani tu. Ndio ilikuwa wewe uogopi.
sasa sema kwa Yanga.
Lakini ikafa kifo cha mende.
Sasa sema kwa Yanga, kwa Yanga.
Waliocheza na ubaya ubwela.
Ubaya.
Ubaya ubwela ikachukua hiyo.
Ai, ubaya ubwela mama hii.
Afu kwa Yanga yani slogan yao haijadumu kwa sababu amebadilika badilika. Simba ameanza na ubaya ubwela msimu mzima. Yanga alipokuja Sidramovic,
Kwa Gamondi walianza na
si ndio wewe uogopi?
Si ndio hiyo wewe uogopi?
wewe uogopi. Sijui mtoto kautaka, si nini. Ilikuwa ni kulingana na mwalimu anacho react kupitia digital platform zao.
Sasa mtoto kautaka ni baada ya mechi ile mkono ule. Sio mpaka mwalimu mwenyewe ukamwona yupo na wachezaji wake wanacheza mtoto kautaka.
Sawa sawa.
Lakini Simba ubaya ubwela imemeza kila kitu. Imekuja gusa achia twende kwao. Imemezwa na ubaya. Sasa hivi Simba anakuja na ubaya ubwela season 2.
Lakini mbona Yanga wanajiamini sana kutuambia kwamba tutapiga kichwani tu? That means kwamba timu zote ambazo zipo hapa Tanzania kuna michuano hii rasmi, japo inawezekana ikatumika hata michuano ya CAF. Wanaigwa hiyo kwamba tuna uhakika wa alama tatu kila mechi.
Unajua hapo unawazungumzia Yanga.
Yanga
Ya tungekuwa tunapiga story kuhusiana na Pamba labda tungeona kitu cha ajabu. Lakini kwa sababu ni Young Africans, kwa nini usiwe na hiyo ego ni bingwa mara 4 mfululizo? Kwa nini usiwe na hiyo ego ngao ya jamii umebeba mara 3 kati ya mara 4 ambazo umeshindania? Kwa nini usiwe na hiyo ego ni bingwa mara 4 mfululizo wa kombe la FA? Kwa hiyo wana hiyo sababu ya wao kutamba hivi sasa. Wana hiyo energy ya wao kutamba hivi sasa kwa sababu wana vipigo 5 mfululizo vimemshushia mtani wao wa jadi ambaye ndio tunaamini ndio challenge namba 1 mbele ya Young Africans. Good enough ni msimu mpya. Ukiwatazama hawaonekani kama wamerudi hatua kadhaa nyuma. Wanaonekana kuna hatua wamezidi kusogea kwenda juu kuliko pale ambapo walikuwa msimu ya nyuma.
Walipokuwa.
Kuna wachezaji wazuri wameongeza kwenye kikosi. Kwa hiyo hiyo energy wame maintain. It means wanaenda msimu mpya wakirudi pale pale ambapo waliishia.
Na nimeona wachezaji wa kigeni hao walioitwa national team wao wameongeza thamani pia.
Kwa hiyo yeah, of course ukiitwa national team ya taifa, kwa mfano Guinea, you are a good player. Unaitwa national team ya labda sijui ni wapi sijui. Mchezaji mzuri, unaitwa national team ya Mali.
Wameondoka akina Chad hawa Mali wapi.
Ya unaitwa Mali. Ukiitwa Mali ni mchezaji mzuri. Chada watu weke pembeni. Chada hawa ya kawaida.
Tuweke pembeni. Kwamba wanakuwa tu.
Unaitwa national team ya Mali, unaitwa national team ya Guinea, bado ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kwangu mimi nikiwaangalia Young Africans na hiki ambacho wanakifanya, unawaelewa kwamba okay, hawa watu wanafanya hivi kwa sababu kuna vitu ambavyo vinawabeba. Yaani kuna mkeka wanao huko nyuma ambao unawapa hiyo.
Kwa hiyo hii slogan haiji kwa bahati mbaya, ila nyuma ya pazia unaona kabisa jeshi wanalo.
Of course hawa watu kwenye hii misimu ya hivi karibuni hamna mtu ambaye anaweza akasimama akasema mimi sio mhanga wa Yanga.
Walivyo dominate. Yeah.
Ukimtaja Simba ni mhanga wa Yanga. Ukimtaja Azam ni mhanga wa Yanga. Ukimtaja sijui Singida ni mhanga wa Yanga. Msimu uliopita nilikuwa nakupa takwimu, I think sijui kama utakumbuka. Nilikwambia ndio timu pekee ambayo imemaliza msimu mzima ikiwa imewafunga wapinzani wote 15.
Yaani goli kufunga.
Kufunga dakika kwa alama 3 na magoli.
Na magoli. Hivi hamna mechi ambayo Yanga alisuluhu eh?
Young Africans. Hamna. Dhidi, yani achana hizo suluhu.
Yecho suluhu Yanga alisuluhu. Yaani anamaanisha wapinzani
Yani ndio timu ambayo
Achana na sare maybe 1-1 2-2.
wake. Yaani anachokimaanisha Wakanda ni kwamba wao wapinzani wamefungwa.
Nazungumzia Kila game wamefungwa.
Yaani kuna ambao wamefungwa raundi zote mbili, kuna mmoja akafungwa.
yani hamna mpinzani ambaye, yani kiufupi hamna mpinzani ambaye alichukua alama 6 kwa Yanga.
Kwa Yanga.
Wala hamna mpinzani ambaye at least alisema kwamba mechi ya kwanza sare, mechi ya pili sare.
Au walichukua.
Ama nakufunga ya kwanza ya pili na nakufunga. Kwa maana kwenye ule mzunguko wa watu 15 wote msimu uliopita walipigwa na Young Africans. Sio tu msimu uliopita, rudi msimu mmoja tena nyuma.
Nyuma.
The same thing. Kwamba unaenda dhidi ya Young Africans, utaweza kumfunga mechi ya kwanza, mechi ya pili anakurudishia. Utasare naye mechi ya kwanza, mechi ya pili anakupa dozi. Kwa hiyo hii ego anayo inachagizwa na matokeo yao hapo nyuma. Good enough wanaenda tena msimu unaofuata, hawajarudi nyuma, wanazidi kubuild. Kwa hiyo sasa hawa wapinzani wengine inawezekana wakafall kwenye huu mtego kwamba okay, hawa watu Sasa hivi wana energy, hawa watu sasa hivi wana hiyo ego. Kwa sisi sasa hapa kwa hawa watu ambao wameshajiamini ipasavyo, sisi tunaendaje kucheza nao hivi sasa? Unaendaje kucheza nao? Inaanza kwenye dirisha la usajili. Unasajili vipi kulinganisha na Young Africans? Kwanza kulinganisha na Yanga ambaye umetoka naye msimu wa nyuma.
Ndio.
Halafu at the same time unawaza nalivuka vipi lile daraja lake. Na ukishalivuka lile daraja lilokuwa nalo, unakuja kuangalia sasa hivi umefika kwenye daraja lipi? Nasogea kwenye daraja lako ama nimekuzidi kwenye daraja lako ama bado niko nyuma kwenye daraja lako? Unaenda kufanya maboresho mengine zaidi. Kwa kwangu mimi hicho wanachokifanya na wa second, kwa sababu wana hiyo sababu ama wana hizo sababu nyuma ambazo zina backup wao kuwa na hizi kauli mbiu sijui zinapiga kichwani and whatever.
Mpinzani wa Yanga kilele cha wiki Mwananchi Bandari.
Bandari FC.
Excuse hapa zimetolewa hapa. Sababu hapa za kwa nini hatujampata huyu sijui nini na nini. Msimu kamaliza akiwa nafasi ya ngapi huyu Bandari? Ni test sahihi kwa Mwananchi? Ama tumtafuta tu kibonde fulani ambayo tunajua kabisa.
Unataka yatokea Vipers. Hivi. Unataka yatokea Vipers. Ah, Lomalisa tumepigwa bwana huyu.
Vipers hivi Vipers ndo alikuja na yule kocha nani? Objective.
Yeah, Robertinho.
Robertinho. Simba alifanya scouting pale pale.
Young Africans ule msimu alipigwa back to back, yani misimu miwili.
Back to back.
Ilikuwa Vipers na sikumbuki timu gani nyingine.
Kwenye siku ya Mwananchi, kabla ya Vipers alipigwa na
Leopards alikuja acheza na Simba.
Leopards no. Leopards alicheza na Yanga. Yanga alipigwa na Vipers na msimu ule wa nyuma yake sijui mbele yake alikuwa ametoka kupigwa tena kwenye
wa nyuma yake alitoka
Vivyo hivyo.
siku ya wananchi, yes.
kupigwa. Yaani wa Vipers ulikuwa ni wa pili.
Nani? Zanaco.
Zanaco ilikuwa
Na
Yes, timu ya Zambia alifungwa na Kevin Kapumbu.
Zambia somebody kitu kama hiyo. Kapumbu.
Alipiga bonge bomba nje ya box.
Yeah, watu wengi sana tulimfahamu Kapumbu pale.
Na ile game, moja kati ya game ambazo zilimpa credit Moses Phiri ni ile.
Ile pale.
Moses Phiri alikuwa anajichukulia kijiji cha Young Africans, ana drive anawapeleka kwenye 18 vile ambavyo anataka. Na Zanaco alipiga comeback. Nakumbuka Yanga goli la kwanza alianza Liti Ebeneza Makambo. Alireceive mpira
Hapa ndo alizaliwa mwanetu nani Tundamani.
kivipi?
Kuna ngoma pale ikitoka.
Yeah, kuna ile ngoma ya Tunda man baada ya Yanga kufungwa na Zanaco. Baada ya pale msimu uliofuata tena akacheza na Vipers
na ndo
Robertinho huyo.
mapema kabisa. Alikuwa ni Bobosi kama sikosei. Ya Bobosi Byaruhanga. I think ndo aliwafunga goli Bobosi.
ni Bobosi.
Mapema mechi inaanza.
Inaanza.
Na goli la pili walifungwa alikuwa kona.
Walete. Ya goli la pili sasa nafikiri
Nakumbuka alimfunga kona kama alikuwa Lomalisa alimwangalia kabisa akiwa wakati anakufunga. Watu wakasema usitutanie.
Yanga na Yesu alipata goli pale, Makambo nafikiri alipata 2-1.
Yanga iliisha 2-1 ile mechi.
Makambo nafikiri alicheza header pale.
Ya Vipers.
Si ndio 2-1 ilikuwa? Kitu kama hicho kwa kumbukizi zangu.
Na.
Makambo.